Katibu Tawala wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, Haji Mbaruku Balozi, amewataka viongozi wa vyama vya msingi wilayani humo katika msimu huu wa korosho kutumia mizani za kidigitali kupima mazao ya wakulima kama maelekezo ya serikali yanavyosema. Akifungua mkutano wa mafunzo ya matumizi sahihi ya mizani hiyo ya kisasa kwa makarani na viongozi wa AMCOS yaliyofanyika katika ukumbi wa Nyumbani Peace wilayani Nachingwea, Haji Mbaruku ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya amesema dunia sasa ipo kidigitali, hivyo wakulima hawawezi kujitenga na ukuaji wa teknolojia, na kuwataka viongozi hao kuwapa elimu wakulima ili msimu huu wa korosho mfumo huo uanze kutumika rasmi. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Dunia sasa hivi inakwenda kasi sana kutokana na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa hivi kila jambo linalofanyika ni la kidijitali. Maelekezo ya serikali sasa hivi ni kuhama kutoka kwenye mfumo wa analogia kwenda kwenye mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo sisi tusikubali kupitwa na mfumo. Sasa serikali imetoa maelekezo kutumia mizani ya digitali. Msimu wa korosho, mkuu wa wilaya asingependa kusikia karani yoyote anatumia mfumo wa analogia. Kampuni ya Rotai imepewa kazi ya kuhakikisha kwamba wanatoa elimu nchi nzima. Kazi yetu sisi viongozi ni kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya mkoa. Tunataka tufanye hivi, tuhakikishe kunakuwa na uwajibikaji na wakulima hawailalamikii serikali
Kabisa.
Tunataka commitment na kuhakikisha kwamba nyinyi mmeomba hizi kazi, lazima mzifanye kazi hizi kwa uadilifu, na tutakwenda kuwaeleza wakulima wote.
Joash Mutai ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Rotai iliyopewa uzabuni wa zoezi la usambazaji wa mizani hiyo ya kidigitali amesema lengo la kuleta mfumo huo ni kukuza sekta ya kilimo na kufanya ushirika wenye tija, ambapo kampuni hiyo inatarajia kusambaza mizani 2236 kwa kanda ya kusini, yaani Lindi, Mtwara na Ruvuma katika vyama vyote vya msingi.
Kwa majina naitwa Joash Mutai, mkurugenzi wa kampuni ya Rotai ambao tumepewa zabuni ya kusambaza mizani za kidijitali nchi nzima. Tulianza Kagera kwenye zao la kahawa na mwaka wa tatu sasa hivi tumeona mafanikio makubwa sana. Sasa hivi tupo kwenye ukanda huu wa kusini ambao tunatarajia kusambaza mizani 2236 ambazo zitatumika kwenye AMCOS na vituo vyake vyote. Na matumaini yetu makubwa ni makarani sasa hivi waanze kutumia mifumo hii ya kidijitali kwa sababu ina manufaa makubwa sana kwa mkulima, kwa karani mwenyewe, kwenye ushirika AMCOS yenyewe na kwa serikali kwa ujumla. Na sasa hivi tunaendelea na mafunzo. Tumeanza mafunzo, tulianza Pwani, sasa hivi tuko Lindi, tunaelekea Mtwara na tutaishia Ruvuma. Tunatarajia kabla msimu wa korosho uanze, makarani wote watakuwa na uwezo wa kutumia mfumo huu wa kidijitali. Viongozi tunawaomba wafanye usimamizi na wahakikishe makarani wanatumia mfumo. Tunasisitiza ushirika ni biashara. Tusipokuwa na usimamizi tutakuwa hatufanyi biashara.
Kutoka mradi wa pamoja wa vyama vya ushirika wa korosho KCJE. Huu mradi unajumuisha vyama vikuu 6. Majukumu tunayoyafanya sisi kama mradi wa pamoja ni pamoja na kuagiza au kusambaza vitendea kazi mbalimbali kwa ajili ya kuboresha au kuimarisha mfumo wa stakabadhi ya ghala. Kwa mfano kama tulivyosambaza hizi mizani za kidigitali mnavyoona hapa, tukishirikiana pamoja na wenzetu wa kampuni ya Rotai. Tunaomba kwa sababu hizi mizani zimepatikana kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunasisitiza mkazitunze Na mkazitumie ipasavyo. Wale viongozi ambao watakabidhiwa makarani, muende mkasimamie hizi mizani kwa sababu ni moja ya mali ya chama chenu. Inahesabiwa kama ni mali ya chama. Kwa hiyo mkaitunze na mkaitumie ipasavyo. Sisi pia kama KSJE tutaendelea kusimamia zoezi zima la kuagiza magunia, salfa pamoja na viuatilifu, na tutahakikisha vinawafikia kwa wakati.
Kwa upande wake, afisa ushirika wa wilaya ya Nachingwea Bitunu Goagoa amesema tayari wamepokea mizani za kidigitali 80 kwa vyama 18 vilivyopo wilayani humo.
Tunashukuru tena kwa mafunzo ya leo, imekuwa ni mwendelezo wa mafunzo. Kama wote tunavyoamini elimu haiishagi. Kwa hiyo tumerudia tena kusisitiza kwamba tunataka tutumie mizani ya kidigitali, lakini pia tutoe risiti. Leo tunafanya mafunzo mara ya tatu, lakini tunaona tulivyo mara ya kwanza tulikuwa tunasema tutoe risiti, lakini ukifananisha mafunzo ya pili na ya leo vyama vimeongezeka. Kwa mkulima inatoa uwazi, kwa sababu kama amepima alafu hajui kilo zake ni ngapi, inamfanya afanye follow up, sababu ni automatic, kilichopima ndio kinachosoma kwenye mfumo. Kwa hiyo anakuwa hawezi kufanya chochote. Mpaka sasa tumepata mizani 80 kwa jumla ya vyama 18, lakini kwa matawi ambayo tumewasilishiwa kwenye vyama vyetu 39 tuna matawi 210.
Kwa jina naitwa ndugu Phineas Katita, natokea wilaya Nachingwea, ni mwenyekiti chama cha msingi Mchangani. Nashukuru uwepo wa serikali kwa jitihada zote za kutupatia pembejeo, pia kutupatia mizani za kisasa ambazo ni za kidigito, ambazo ni mizani ambazo zinaondoa changamoto. Tunapopima hamna tena kumtamkia mkulima kwamba ni kilo fulani. Mizani yenyewe inajionyesha kilo za mkulima. Kwa hiyo ninadhani ni jambo zuri na wananchi au viongozi tulipokee jinsi lilivyokuja.
Kwa majina naitwa Hamisi Mwidini Selemani Mwambe kutokea chama cha Namtakana. Mafunzo tuliyopewa leo yameenda kupunguza changamoto ya malalamiko ya wakulima kwa vyama vya msingi. Wakulima wengi wanalalamikia vyama vya msingi kwamba vinawaibia, hasa makarani wanadaiwa kwamba wanawakata wakulima kwa kutumia hizi mizani za analogi. Lakini leo tumeenda kupata mafunzo ambayo yanaenda kuzungumzia tunaenda sasa kutumia mizani za kidijitali ambazo zinapunguza kabisa adha ya malalamiko kutoka kwa wakulima kwenda kwa vyama vya msingi. Ni mfumo rahisi, tunaumudu, tumeuelewa vizuri na ndio maana mafunzo yameenda vizuri kabisa, hakuna shida yoyote kwenye mfumo.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.